Moja ya vitu ambavyo vimeendelea kutrend zaidi kutoka kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanamuziki Harmonize kupitia lebo ya Konde Gang. Harmonize amedondosha mkwaju wake wa Ushamba, ngoma ambayo imekuwa ikitrend zaidi kupitia mtandao wa YouTube, vile vile ni ngoma ambayo imekuwa ikizungumziwa zaidi. So tunafahamu kila mwanamuziki akitoa ngoma waga na ile namna yake ya kufanya ngoma kuweza kuipromote, na kwa upande wa Harmonize huenda amekuwa akipromote zaidi ngoma yake hii kwa kutumia diss ambazo amekuwa akidiss timu yake ya zamani, ama naweza kuzungumzia management yake ya zamani, hiyo collab ya WCB. Lakini vile amekuwa akionekana kuipromote ngoma yake hii hata kwa diss ma legend wa kimuziki. Kuna muda mwingine anaonekana vile kurudi kama kuweza kuwakubali. So ni mtu ambaye amekuwa akifanya promo ya ngoma yake hii ya Ushamba, na tukianzia tu kwenye ngoma yake hii ya Ushamba, Kichupa anaonekana mwanamuziki Harmonize akiwa amemtumia mtu ambaye anafanana na Diamond Platnumz. So ni vitu vingi sana ambavyo vimeonekana kwenye ngoma ya Ushamba, na scenario nzima ya ngoma ya Ushamba ni kuelezea vile vitu ambavyo huenda mtu unakuwa ukivifanya, alafu muda mwingine watu wanakuwa kama wakikuchukulia mshamba hivi, na ukisikiliza ngoma vizuri zaidi utaelewa nini ambacho Harmonize yeye kwa upande wake alikizungumzia kama ushamba. So jana kimeibuka kingine zaidi baada ya Harmonize kupost ile video ambayo alikuwa akijirekodi nyimbo ya Ali Kiba and TBT, ngoma fulani hivi kali zaidi, na kuandika caption kwamba ana respect zaidi ma legendary, na kusema kwamba ile happiness ama lile vibe ambalo lilikuwa likitokea kwenye manyimbo ya zamani basi sasa hivi ni kama limepotea. So ni kama litoa heshima fulani hivi kwa Alikiba. Hukufahamu tu vile kwenye ngoma yake Ushamba alikuwa tayari ameshamdiss Alikiba, akiwa ni miongoni mwa legend wa kimuziki ambalo diss kama kidogo na kwa kimofia hivi Harmonize huenda akapita kupitia muziki wa Bongo Flava. So again imekuja tukio lingine, hii amepost video ambayo ni mtu anacheza ngoma yake Ushamba, lakini ukiangalia kwenye video hii ni ile video ya cartoon na mtu ambaye anacheza sura ya huyu mtu ambaye anaonekana ni Salam Sk ambaye ni meneja wake wa zamani alipokuwa kupitia record label ya WCB. Na ukiachilia mbali kwa ni meneja wake wa zamani, ni watu ambao hivi sasa tunafahamu hawako sawa. Yaani Salam Sk na Harmonize watu ambao hawaonekani kwa sawa kabisa katika mazungumzo. Hii tunafahamu kwenye mwaka 2020 ulipokuwa umetokea msiba wa aliyekuwa mke wake na Babu Tale, Salam Sk hakuweza kupokea mkono wa Harmonize pale ambapo alimpa salamu, na hii ndiko ambako wengi zaidi wakaona kwamba huenda Harmonize baada ya kuondoka kupitia lebo ya WCB basi vingi vilionekana kuto kukaa sawa, na miongoni mwa vitu ni kati yake yeye pamoja na meneja huyo ambaye anafahamika kama Salam Sk. Lakini Salam alinyosha maelezo kwa kusema kwamba yeye na Harmonize hawakuwahi kuwa sawa tangia Harmonize alipokuwa kupitia lebo hiyo ya WCB. So Harmonize kupost video hii ambayo inamuonyesha Salam Sk akiwa anacheza ngoma yake ya Ushamba na kuandika caption ambayo inasema "How my boss killing this vibe kisirisiri akiwa nyumbani kwake." Yaani boss wake vile ambavyo anakuwa akilechaza ile ngoma kisirisiri akiwa nyumbani kwake. Wengi zaidi wamechukulia ni kama uchokozi fulani ambao Harmonize ameutumia, na ukizingatia yeye hayuko sawa na Salam Sk, basi huenda hii ikawa ni dharau tu ambayo ameionyesha kuto kumheshimu aliyekuwa meneja wake wa zamani kupitia collab hiyo WCB ambaye anafahamika kama Salam Sk. Na kwa upande mwingine watu wamedisi hichi kitendo, ni kwamba kuonekana kwamba Harmonize hivi sasa amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kuipromote ngoma yake hiyo ya Ushamba. Yaani juzi tu kuonekana kama ni mtu ambaye aliwadis legendary, alafu mwisho siku anaonekana kama akinasikiza nyimbo za Alikiba, lakini gana Alikiba hajaonekana kama kulizungumzia lolote, ni kama kuonekana ame appreciate kile kitu ambacho Harmonize amekifanya, kwa sababu tunafahamu vile vile Alikiba ni mtu wa ku appreciate kile kitu ambacho mtu anakuwa akikifanya, na ndio maana kitu kizuri huenda Alikiba anakuwa vile anakisupport. Kama unafahamu Alikiba alishawahi kujirekodi ngoma ya Uko Kwetu ya mwanamuziki Rayvanny kupitia record label ya WCB, na Rayvanny Boy yeye aliimba nyimbo ya Dodo kutoka kwa Alikiba na ilionekana kuwa ni clean sheet, yani kila mmoja alikuwa na hali nzuri tu na mwenzie. Lakini kwa upande wa Harmonize amekuwa kama akionekana kama kujaribu kutengeneza beef ama kujaribu kuwachokoza ma legendary ama watu mbalimbali ambao walishawahi kumsaidia kimziki, kama vile meneja Salam Sk kupitia record label hiyo ya WCB. Na sasa kama nafahamu Salam Sk waga ni mtu ambaye hakopeshaji, yani kile kitu kikija basi yeye huenda moja kwa moja anatuma na diss lake. Lakini kwa hii Salam Sk hajatuma diss lote, huenda wakawa labda wameamua tu kulichukulia poa, lakini wengine wanakuambia huenda Harmonize amefanya hivi kama utani tu, kama vile ambavyo alielezea kwamba hata kumtumia yule Pacha Diamond kwenye video yake Ushamba.
Ilikuwa ni utani tu na kufanya the game iwe more entertaining, kwamba hamna beef yoyote, no hard feeling ambazo zimekuwa zikiendelea kati yao. Na hii huenda kutupa maswali mengi sana mashabiki kwamba huenda Salam Sk na Harmonize wako sawa sasa hivi, na ndio maana inafikia kipindi mpaka Harmonize anaweza akamchania Salam Sk ama nini ambacho kimekuwa kikiendelea, kwa sababu tunafahamu mara mwisho tu wawili walikutana wazi kabisa ilikuwa kwenye msiba wa Babu Tale, mke wake na Babu Tale, na ilikuwa inaonekana wazi kabisa hakukuwa na amani ama watu wawili hakuonekana kuwa na ushikaji wowote baina yao, na hichi ndio kitu ambacho wengi wakawa wanatamani kufahamu, huenda alichokifanya Harmonize labda like kwa sababu tayari yuko sawa na aliyekuwa meneja wake wa zamani ambaye anafahamika kama Salam SK. Vile vile fahamu Salam Sk ni meneja wa Diamond Platnumz, meaning kwamba chochote ambacho Harmonize anakuwa kikifanya akiwa kimdiss Salam Sk basi ni moja kwa moja vile ni kama anamdiss bosi wake wa zamani Diamond Platnumz akiwa the CEO kwa lebo hiyo ya WCB. Na hii inaonekana kama tu ni tetesi ambazo zinaendelea kwa huenda ikawa Harmonize anaendelea kujaribu zaidi kama kuwadharau ma legendary wa kimuziki, lakini vile ni kama kuwa diss ma legendary wa kimuziki ambao wengine wamemtoa, wengine ni watu ambao walikuwa wakafungulia upenyo muziki wa Bongo Flava, ikiwa mwanamuziki kama Alikiba. So chochote ambacho amekuwa akifanya this time ni kama amekuwa ki-aim zaidi upande ule wa ambao ulikuwa ukimsaidia, na maswali yamekuwa ni mengi, kwa nini Harmonize huwa anafanya vitendo kama hivi ukizingatia hawa ni watu ambao walimsaidia. Na vile vile Diamond mara nyingi tu akiuliziwa swala zima la Harmonize ameendelea kuonekana kusupport zaidi. Harmonize amekuwa akitoa album, Diamond amekuwa akiendelea kuisupport na kuipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini haikuwahi kuonekana ile positive impact ama positive feedback kutoka kwa mwanamuziki Harmonize. So ni kama upande wa Diamond, nazungumzia upande wa club ya WCB umekuwa ukijitahidi zaidi kuweka mambo sawa, lakini upande wa Harmonize yeye amekuwa akijitahidi zaidi kuforce beef, na mwisho siku watu wengi kuzania kwamba huenda Harmonize anataka beef ili liendelee kumpromote zaidi kwenye ngoma zake mbalimbali, kwa sababu tunafahamu haya mabeef huenda yanakuwaga ni moja ya challenge kubwa sana ya wanamuziki ambao wanakuwaga na haya mabeef kuweza kushindana zaidi kimziki. So wewe unaonaje ile swala? Unahisi Harmonize katika vitu ambavyo anakuwa akivifanya lengo lake ni kupata lile beef kati yake na Diamond, kwa sababu hivi sasa limeonekana kama ni beef ambalo haliko tena? Hii ni baada ya kuonekana mara nyingi Diamond amekuwa akimzungumzia vizuri zaidi mwanamuziki huyo Harmonize ambaye alishawahi kuwa chini ya lebo yake hiyo ya WCB. Ila in case tukifikiria kwamba huenda Salam Sk na Harmonize wako sawa zaidi, basi hivi vile itamaanisha hata Harmonize pamoja na lebo ya WCB watakuwa wako sawa zaidi. Fahamu tu Harmonize alishawahi kufanya ngoma mbili na Diamond, kuna ile ngoma ya Bado na ile ngoma ya Kwangwaru, na hizo zote zilikuwa ni hit song kali zaidi. Na vile vile Harmonize ameshafanya ngoma na Rayvanny Boy kupitia lebo ya WCB na Lava Lava. Tayari hao ni wanamuziki ambao walishawahi kufanya nao kazi, na ngoma zote ambazo walifanya kwa pamoja zilikuwa ni ngoma ambazo zilitrend zaidi. So unahisi huenda kama watu hao wawili watakuwa sawa, basi unaweza ukatamani kusikia collab ya Konde Gang, nazungumzia either Harmonize mwenyewe ama mwanamuziki mwingine kupitia collab hiyo ya Konde Gang akawa na ngoma ya ushirikiano, nazungumzia collaboration na mwanamuziki mwingine kupitia record label ya WCB. Na unahisi ni mwanamuziki gani zaidi ambayo anaweza akafanya naye poa zaidi, either ni Diamond Platnumz ama mwanamuziki mwingine kupitia record label hiyo ya WCB? Na huenda ikawa mashabiki wanatamani sana hata kusikia labda huenda Diamond Platnumz moja na Harmonize wakakutana tena kwa kutengeneza ngoma, kwa sababu tunafahamu chemistry yao mara nyingi waga anatengeneza hit song kali zaidi ambazo zinakuwa zikitikisa zaidi kupitia Afrika Mashariki. And speaking kuhusiana na Afrika Mashariki bwana, tunafahamu moja ya tuzo kubwa zaidi kupitia Afrika hapa ni Afrima Awards, ambazo katika kipengele cha Best Male Artist kupitia Afrika Mashariki, star muziki Diamond Platnumz kupitia ngoma yake moja tu ya Jeje ambayo aliitoa mwanzoni kabisa mwaka huu 2020 ndio ambayo iliweza kumfanya kushikilia kipengele hicho ama kushinda kipengele hicho na kuwa ni mwanamuziki ambaye ameweza kushinda kama mwanamuziki bora zaidi wa kiume kupitia Afrika Mashariki. Na ndio maana watu wanasema huenda hii ikawa ndo namna ambayo tu Harmonize anakuwa akionyesha kwamba yeye vile kama hajapendezewa na ituzo kwenda kwa Diamond Platnumz, ama amekuwa akitafuta kiki tu kuzima kile kitu ambacho kinafahamika kama Diamond kushinda tuzo hiyo kwa hapa Afrika Mashariki. Yani katika Afrika Mashariki wanamuziki wachache tu ndio watu ambao wameweza kushinda, na kutoka Tanzania ni Diamond Platnumz, namzungumzia vile Zuchu kutoka label WCB pamoja na Nandy. So ukizingatia jina kama la Harmonize halijaweza kushinda Tuzo hizo, ikiwemo Harmonize vile ni mwanamuziki ambaye alikuwa nominated kwenye vipengele mbalimbali kupitia tuzo hizo, lakini mahususi zaidi kwenye kipengele ambacho alikuwa akishindanishwa na Diamond Platnumz kupitia record label ya WCB. Kwa hiyo ni kama watu wanahisi kwamba huenda Harmonize